Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yes, hello Tanzania, hello wana HB TV. Imekuwa ni surprise, wazungu wanasema imeitwa surprise, au sio?
Yeah, surprise.
Oh yeah, unaambiwa Salam SK, manager mkubwa wa WCB, amedusurprise wa Tanzania. Yeah.
Lakini kabla sijawaambia tu surprise yenyewe, natamani kidogo, sijui tuwaambie au unatamani nini?
Actually, then to the straight.
Straight, eh? Sio kwamba tutakuwa tumewawaisha kuwapa utamu.
Ah, okay, sawa. Okay.
Tuwaweke kidogo pembeni.
Okay, sawa.
E bana, amenambia twende straight. Kiukweli kitu ambacho amekifanya Queen Darleen, nadhani wengi tumeweza kushtukia tu vop ndoa. Sasa nahisi hii ndo style mpya ya WCB.
Yeah.
Yes, ya kufunga ndoa kimya kimya, maana leo, yes, leo tutashangaa Queen Darleen ameolewa, kesho tutashangaa Diamond na Tanasha washafunga ndoa, kesho kutwa hivyo.
Wamejipanga. Lava Lava maybe na amepata mtu.
Ehe, Mbosso naye kavuta jiko na mameneja wao wote hivyo.
Mbosso the same. Oh yeah. Yeah.
Sasa
Isipokuwa Babu Tale tu, sababu tayari ana mtu.
tayari ana ya yule ana familia tayari.
Yeah, kabisa.
Sasa kitu ambacho leo kiukweli kila mtu was like, ha?
Imeanzaanzaje?
Imekuwaje?
Imetokeaje?
Mbona hivi eh? Billy, em tupe mambo.
Kabisa ise. Yeah. E bwana, mimi kwanza bila kuongopa, Miss Billion amenisogezea story ambayo mpaka sasa hivi bado sijaamini. Yes, ni story ambayo by the way umeipataje?
Oh, mimi katika pitapita zangu si unajua mtembezi.
Yeah.
Nikakutana na jambo nikaona naanzaje sasa?
Mbona kama maajabu fulani hivi.
Naanzaje kukosa?
Ulichukuliaje for the first time?
Kiukweli kwanza ujue nikiangalia ile umri wa Salamwe, alafu nikifikiria ujue siku ya kwanza mimi sikuwahi kujua kwamba Salamu hakuwahi yani alikuwa hana mke.
Salam. Yeah, ni mkubwa kidogo. Na kilichoandikwa pia. No, alikuwa kwenye mahusiano.
Yes, lakini sikuwahi kujua kwamba hajaoa. I mean ndoa ile nini anaishi bila kwa hiyo nikawa siku ya kwanza nimesikia Salamu hajaoa, mbona mkubwa inakuwaje?
Yeah, okay. Anaishi bila mahusiano maybe. Na ni maarufu pia.
Maarufu nini shida? Lakini nilivyoona hii hapa leo nikasema mama, njoeni huku, kumeiva.
Kasumba hiyo. Mambo mengine tena. Kuna mambo, yes.
E bana, kitu alichokifanya Babu Tale ndicho kilichonifanya mimi nijue ya kwamba kumbe kuna jambo jipya limejitokeza.
Kuna jambo jipya limejitokeza. Na by the way, kwa wale ambao hawafahamu kwamba kwenye haya mahusiano mtu wa kwanza kabisa kuweza kudokeza kile ambacho kimejitokeza ni Babu Tale. Na moja kwa moja labda tuwapeleke straight kwenye kile ambacho kimejitokeza, na the big issue ni kwamba kwenye jambo ambalo tunalizungumzia right now ni la mahusiano baina ya Salam SK pamoja na mpenzi wake mpya ambaye amempata na ambaye amemuintroduce right now. Unaambiwa Babu Tale ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi, na hapa ndipo ambapo kwa mara ya kwanza tunagundua kwamba Salam SK ameingia kwenye mahusiano.
Yeah, kupitia ukurasa wake wa Instagram Salamu SK, I mean Babu Tale aliweza kuposti picha ya mrembo fulani hivi. Sasa hizi sijui nywele zake sio Mtanzania kwa kifupi,
Ni nadhani sio Mtanzania. Yeah, na hizo nywele inaonekana huenda ni za kwake.
hata kama amebandika ndo hivyo, lakini anavyoonekana sio Mtanzania, hatujui, lakini tukijua sasa ni wa wapi tutawajuza.
Yeah. Tutasogezea story kamili, yes.
Yes, tutawajuza. Babu Tale aliweza kuandika hongera ndugu yangu, akamtagi ati Salamu SK kwa kubeba jiko kimya kimya, unavyopenda bata basi nilidhani utafanya sherehe wiki nzima kama Queen Darleen, ila kinachonishangaza kuoa kimya kimya kama umeoa mchumba wa mtu.
Salam SK. Yeah. Yeah. Queen Darleen, yeah. E bwana, ni moja ya story ambazo zimekiki na kwa mara ya kwanza tukawa tumeelewa ya kwamba Babu Tale ametufahamisha kwamba Salam SK ameoa na hakuna aliyetegemea pia.
Salamu SK, yeah. Sasa nika hapa juu juu nikapata kuona comment ya Diamond Platnumz, lakini pia nikaona Babu Tale mwenyewe akiwa ame reply comment ya Steve Nyerere, nikasema nini kinaendelea, ngoja niingie ndani nipate kuyafukunyua, si unajua eh?
Ah, yeah, sure. Yeah. Yeah, na Diamond Platnumz of course alikuja, ye mwenyewe alishangaa akasema da say kanistaabisha kwa kweli, na akaweka emoji ya kushangaa kile ambacho kimejitokeza.
Yeah. Ya kukodoa macho jamani, kanistaajabisha huyu mtu pamoja na mimi kunimanage na kufanya vyote, lakini hata mimi ehe, ndio hivyo, hata mimi.
Unaweza ushangaa hajatoa taarifa, watu wanashangaa kitu imo.
Sasa comment ambayo imechekesha ni ya Steve Nyerere.
Imechekesha zaidi hapa.
Steve Nyerere bwana amesema
Oh yeah. Shemeji, shemeji.
shemeji akiweza kumvumilia mwezi mmoja tu, basi mtaamini uchawi upo na
Nitajua kwa nini?
nitajua kwa nini mnaoa nchi jirani. Haya, niambie, ati Babu Tale huyu kabila gani? Kama ni Msomali atadumu na atavumilia. Salamu SK, hongera dogo, ila sidhani kama utabadilika, ni ngumu.
Kuna video fulani hivi tuliiona kipindi cha nyuma, tukawa tunaweka doubt fulani hivi kwa sababu kuna mtu alimtagi Salamu.
Ya, nadhani tutaongea, tunaweka doubt au huyu
Yeah, na hapa Steve Nyerere amesema kwamba atuambie huyu ni wa kabila gani, kwa sababu amesema kama ni Msomali basi atadumu na atavumilia.
kama ni Msomali atadumu na atavumilia.
Na kwa nini Msomali adumu na avumilie?
Wakati kule kwa nani? Kwa Salamu mwenyewe SK tumepata kuona ile video wasoma, afu akawataga ya akatagi ametufumba ujue, akaweka
Ya Wasomali wanacheza ya. By the way nilikuwa najiuliza kwa nini Steve Nyerere aseme huyu Msomali. Kama ni Msomali atadumu, kwa nini? Ama kwa sababu ameshazoea vita na mambo mengine.
la
Na nilikuwa najaribu kujiuliza, lakini ya, na inawezekana pia kawa ni mtu tokea Somalia sababu sio kwa nywele zile.
inawezekana ya maybe
Yeah. Okay, sawa, endelea.
Kila kitu oya. Lakini Babu Tale aliweza kurudi na yes, akamjibu Steve akamwambia atadumu kwa nguvu ya madua mix makombe.
Akamjibu Madua Mixi Makombe, Makombe ya Salam SK na Makombe pia ya WCB.
Makombe ya
Messages zilikuwa ni nyingi kwa kweli, karibia kila mmoja alikuwa anajaribu kuzungumza kile ambacho alikuwa anajaribu kujisikia kuzungumza. Kwa mfano, kuna dada mmoja anasema wa nini?
au kwa wengine mi nadhani wengi waliweza kunanilii kutoa pongezi kwa nanilii, wengine atafanyeje, ataungua kimya kimya, sijui ataugua kimya kimya. Yani watu wengi wameweza kushangazwa kiukweli na hiki alichokifanya Nandy.
Yeah.
Lakini mimi baada ya kuona hii posti ya Babu Tale nikasema no, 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 ngoja nikimbie kwa Salamu mwenyewe, nijue kabisa akasema nini, mbona kama naona mamuvi mapicha
Haitoshi. Ye mwenyewe tu ameandika nini? Yeah, by the way, Salamu aliposti kitu ambacho ilikuwa ni ngumu kuweza kutambua kama ni ndoa kwa sababu hakuweka wazi, alitanguliza tu hashtag kama ulisoma ile ambayo alikuwa ameandika.
Ya hashtag WCW akaweka emoji afu yenye kisses machoni, inakopa fulani hivi machoni.
Aliandika ya makopa kopa fulani hivi, na unaweza ukaona hapa ilikuwa ni fumbo kabisa.
Lakini sasa kilichonifanya niamini msemo wa Babu Tale ni baada ya kuona Mbosso alivyo comment hapa.
Alikuja kureply,
Yes, Mbosso bwana alisema ya kwamba
mfumo wenu wa kuoa kimya kimya.
mnatuchanganya, tualikane jamani.
Yeah, na Salamu pia alipata airtime ya kuja kuweza kujibu, lakini alijibu watu wengi sana kiukweli.
Yeah. Yes, lakini baada ya nanilii ya Mbosso kuandika hicho kitu, naona kama Wolper hapa alikuja na kusema yes, akamtag ati Mbosso umekuwa na mdomo kwa wakubwa wako siku hizi na kuangalia tu.
Akamtagi kabisa. Ilikuwa ni matani by the way.
Yeah, ilikuwa ni utani, lakini watu wengi wakasema do wewe na wewe si uoe kimya kimya.
Yes. Yes, na unaweza kuona pia mpaka Mbosso alikuja kumjibu Wolper mara baada ya kuweza kumtagi na kumwambia umekuwa na mdomo siku hizi kwa wakubwa wako.
Mbosso pia aliweza kumtania hapa, naona akamwambia basi nitakuwa na masikio tu, mdomo nitaukata. Wolper Kumar Kapoor.
Eh bana, Kumari Kapoor, nilikuwa nimeshtuka sana.
Kapoor. Yeah.
Nilikuwa nimeshtuka
Unawaza ujinga?
na ile jina hasa ujinga, bali ni neno tu ambalo limekuja direct. Na pia nimejaribu kuangalia baadhi ya comment zingine. Kwa mfano kuna dada mmoja anaitwa Neem Zakaria. Alikuja hapa kama amemtania na Salam SK akaja pia kumwambia haha Taita.
Yeah.
Alikuwa anajaribu kuambia watu kwamba inabidi ifikie hatua na yeye awe anaalika watu kwa kuwaita.
Yeah.
So Salam SK akawa amekuja na kuweza kureply kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Mimi kikubwa zaidi ambacho ningetamani kuambia watu ni kwamba ebana, Salam yuko na miguu minne sasa hivi kwenye chumba chake.
Ndio, ndio. Wacha.
Yeah, yeye pamoja na mpenzi wake ambaye amempata ama mke tunaweza kusema hivyo sababu amemuoa.
Wanasemaje ile eti?
Ipi tena?
Ule wimbo ule vurungati zile za kwenye mashuka, sasa hivi naona Salam naye kaamua ongea taratibu.
Anapiga. Ah, okay. Wanatusikia lakini yes, the big story in town right now ni kwamba Salam SK
Kavuta jiko.
amepata msomari kwa namna ambavyo comment zinatuelekeza, lakini amewashangaza management nzima ya WCB.
And by the way, kwa wale wapenzi wetu tu wa HBTV na wengine ambao ndo mmekwa, yani ndo kwanza mmepata tu kuona hiki cha leo ya kwenye hii story, basi napenda niwakaribishe sana, lakini pia niwaombe subira, kwani pale tutakapojua ya kwamba mchumba wetu, shemeji yetu au wifi yetu wa nchi gani, basi hatutosita kuwasogezea kabisa karibu na nyie mpate kunufaika na kujua yale yote yanayoendelea Bongo Dar es Salaam.
Yeah, medukuta kwenye hii story. Yeah, mpenzi mpya wa Salam. Oh yeah. Kikubwa zaidi endelea kutune in, make sure umesubscribe ili endelea kujipatia kila update mara punde utakapokuwa tumeiweka hewani.
Yeah.
Mimi naitwa has_billion.
Okay. I'm Miss B.
Biri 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 has_billion 21. We out.
Okay, bye bye.
Usisahau kusubscribe, kulike na